Tarehe 11 ni uandikishaji wa daftari kila kitongoji kwa ajili ya kupiga kura za wenyeviti wa vijiji na vitongoji na halmashauri za vijiji. Naomba mtofautishe. Juzi tulikuwa na uandikishaji wa daftari la kudumu. Lile daftari litatumika mwaka 25. Kwa hiyo wenye kitambulisho watamchagua diwani, mbunge na rais. Lakini kumchagua mwenyekiti wako wa kijiji utaanzia kujiandikisha kwenye daftari kila kitongoji. Na kila kitongoji kuna kituo, mtajiandikisha huko tarehe 11 mpaka 20. Sisi Wanyaturu na Watanzania tunapenda sana mwenyekiti kwenda siku ya mwisho. Niwaombe sana, hakikisha unajiandikisha siku ya kwanza, na siku hiyo ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajiandikisha na yeye anazindua pale Dodoma, tena kwenye kitongoji pale Chamwino. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Sherehe safi! Mwenyekiti, huyo mkandarasi, wewe najua wewe ni mkali sana, mimi mkali kiasi, wewe ni zaidi. Hebu ukitoka hapa hakikisha unamtafuta kila anawezekana amalizie kazi ya daraja la Mpambaa. Hawa waliosema ni adha kubwa sana, maana shule mbili za misingi wanafunzi wanatoka huko wanasoma huko, hatuna mabweni. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Kama rais ametoa hela, yeye anasumbua nini? Wewe uko hapa mwenyekiti, tunakuamini. Baada ya maneno haya, kwa sababu ya muda na nisiharibu sana itifaki, tunahitaji tumsikie mwenyekiti wetu wa halmashauri, na niombe wote tukae zungumza, kwa sababu mgeni rasmi ndiye atasema sana.
Wanafunzi oye!
Oye!
Wazazi je?
Oye!
Nimechelewa, naomba radhi sana kwa sababu kuna mambo yalijitokeza. Nimefanya kazi nyingine Msange, nimefanya kazi nyingine hapa Mpambaa, na sasa niko hapa. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, kwanza nimekuja niwasalimie, nimewaletea salamu. Naomba niseme mambo machache. Niwaase hawa vijana wanayomaliza form 4 wanaenda kuanza kidato cha 5 na cha 6, lakini tunategemea muende mpaka chuo kikuu. Niwaombe wazazi, tumezoea mara nyingi kuacha wanafunzi wetu akimaliza shule tunadhani akiolewa ndio tumepata. Hazina wasomi. Utajua waliopiga hatua kubwa wanalala vizuri, wanakula vizuri, wanakunywa vizuri, ni wale waliopeleka watoto shule, kwa sababu wale watoto wanalipa. Hii ni benki. Naomba benki hii muendelee kuiwezesha, na nyie msikubali, msikubali kabisa umalize shule ukae mtaani. Naomba msikubali kabisa. Niliambiwa matundu ya vyoo 14 hayamo, si anahitaji hela?
Hela shekeli.
Kwani nikisema nimewapa hayo matundu nikaondoka, mna kesi na mimi? CCM oye! Baada ya wiki hii kwisha, hii wiki kisha hii hapa. Hii leo ni siku gani?
Jumanne.
Jumanne. Na kuomba nyiti uandike hii, alafu uifanyie kazi. Na unikumbushe na mimi nitaifanyia kazi. Jumanne inayekuja, wiki moja hii, uje pale ofisini. Tutakachofanya, la kwanza tutakupa saruji ya kujenga yale matundu yote. Nimeangalia kwa tathmini ya haraka haraka ili vile vyoo vikamilike na watoto waende. Sasa nitatafuta vifaa vyenye thamani ya shilingi sio chini ya milioni 15 ili vile vyoo visimame pale. Mama Samia oye!
Mitano tena.
Bilali oye!
Oye.
Ighondo oye!
Oye.
Tunaleta hela. We mwambie mbunge tu, mbunge ukamwambia ampe huyu milioni 1 cash, milioni iliyonyoka. Hiyo milioni atalipa mafundi na vitu vingine.
Mnasema leo mnahitimu. Hapana, leo ndio mnaanza elimu ya juu. Hakikisheni msipoteze muda. Tunawategemea mrudi mje mchukue nafasi ya Mheshimiwa Ramadhani Abedi Ighondo, kaka yenu akiwa kazini. Kwa hiyo msije mkadanganyika kwamba mimi namaliza shule.
Kwa hiyo akina mama wenzangu, hakikisheni hawa watoto wanaenda kufaulu. Mheshimiwa mbunge anawapenda sana na anawaheshimu sana, na kati ya kata ambayo imepewa upendeleo mkubwa ni kata ya Mtinko. Kuna miradi na fedha za serikali hapa zimeletwa nyingi. Kwa haya machache naomba niishie hapa.